Grana akamwambia Mr. Jerry, "Baby, kwani mwanao anaongea nini? Mbona simuelewi? Hatufahamiani lakini anaongea kama ananifahamu." Agnes akamnyoshea kidole Grana huku akimwambia kwa kujiamini, "We malaya kelele tena, ninapoongea na babangu naomba unyamaze kimya. Yaani leo wewe unataka kujifanya haunijui mimi wewe? Kwa hiyo umedanga huko ukaona hapa kwa babangu ndipo pa kumalizia. Sasa hapa usitegemee kupata chochote we ibilisi. Sawa eh? Na kuambia wewe ibilisi uliyekosa haya na aibu. Usifikiri nilivyokuachia Saidi uendelee naye, basi ndivyo nitakavyokuachia babangu hapa ndani. Hilo sitokubali. Mr. Jerry akasema kwa ukali, "Agnes, shut up. Shut up, kimya. Ni ujinga gani huo unaongea hapa? Huyu ni mwanamke ninayempenda. Hivyo basi ninaomba umheshimu kama mama yako mzazi." Agnes akamtazama Grana kwa dharau kuanzia juu mpaka chini, alafu akamfyonya na kuondoka zake kuelekea gorofani. Wakati huo Grana anamwambia Mr. Jerry, "Baby, ndo maisha gani haya eh? Hata kama naendana naye umri binti yako, ndo anidharau kiasi hiki?" Mr. Jerry akamjibu kwa sauti ya kubembeleza, "Sorry baby, watoto wa kike hawa ndivyo wanavyokuwa wakina wanapokuwa wamepata mama wa kambo, lakini usijali, taratibu atakuwa sawa." Grana akamkumbatia Mr. Jerry kwa unyonge. Mara Sara akauliza, "Sasa baba Joseph, kesho kutwa Christmas, tumeshafanya maandalizi au?" Mr. Jerry akajibu, "Nitakupa hela dada, kesho utaongozana na Tumaini, mtaenda kufanya shopping ya kila kitu." Ghafla Grana akasema, "Ah baby, hiyo hela nipe mimi mama mwenye nyumba, ndo nikafanye shopping." Mr. Jerry akamjibu, "Wewe tulia, sasa hivi acha dadangu alishughulikie hilo, ninamwamini sana." Wakati Mr. Jerry anasema hivyo, huku Sara akawa anamtazama Grana kwa dharau sana. Siku ya pili asubuhi, baada ya Sara kuamka, na simu yake ikaanza kuita, akiwa anapigiwa na mdogo wake Queen. Sara akapokea simu, wakasalimiana na kisha Queen akaanza kusema, "Dada Sara, eti kaka Jerry amesema tukutane hapo nyumbani kwake leo saa ngapi?" Sara akamjibu, "Saa 9 jioni inabidi uwe hapa, ila njoo mapema zaidi mdogo wangu tuongee, maana ni muda mrefu sana hatujaonana na kuna mambo mengi nahitaji tuongee." Queen akajibu, "Sawa dada, nitawahi kuja hiyo baadaye, nafikiri nitakuja na shemeji yako ili angalau msalimiane." Baada ya maongezi hayo, Queen na Sara kila mmoja alikata simu, na ndipo Queen akaingia ofisini kwake. Wakati huo Sara akawa ameamka na kujiandaa, alafu akatoka nje kuelekea jikoni. Lakini mara baada ya kufika sebuleni, ghafla alishangaa kuwaona Amy, Grana na Kelvin wakiwa wamesimama bustanini wakionekana kuongea katika hali ya kubishana. Ikabidi Sara asogee dirishani akawa anawatazama ili ajue wanaongea nini, lakini hakuweza kugundua chochote katika maongezi yao. Hapo ndipo Sara alipoanza kufikiria, kwani mbona kama wanafahamiana muda mrefu kutokana na jinsi wanavyoongea.
Hebu nitoke nje ili nione watafanya nini mara baada ya kuniona. Sara akafungua mlango na kutoka barazani akasimama. Hapo ndipo alipomsikia Grana akisema, alafu Kelvin, acha ujinga. Kama unataka hela hata kukulipa nitakulipa, lakini sitaki uniharibie. Alafu sauti ya Emi ikasikika akisema, we Grana, wifi yako yule barazani. Kisha Emi na Grana wakakimbia kuzunguka nyuma ya nyumba, wakatokea upande wa pili na kuingia ndani kupitia mlango wa jikoni. Walipofika kwenye ngazi za kupandisha gorofani, wakakutana na Agnesi. Hapo ndipo Grana aliposimama na kumtazama Agnesi kwa dharau na kisha akaondoka zake. Baada ya hapo Sara akajiandaa, alafu akaondoka na Tumaini kwenda madukani kununua vitu mbalimbali kwa ajili ya maandalizi ya siku ya kesho kwenye sikukuu ya Krismasi. Ilipofika saa 5 asubuhi ndipo Sara na Tumaini wakawa wanarejea nyumbani. Wakakutana na Kelvin nje ya geti akiwa kwenye gari anatoka uwanja wa ndege kumpokea Joseph. Mara Ashiti akafungua geti na ndipo magari yote mawili yalipoingia ndani kwenda kupaki katika sehemu zake. Alafu Joseph akateremka kwenye gari haraka na kuwahi kwenda kumkumbatia shangazi yake kwa furaha kutokana na kutoonana naye kwa muda mrefu, na kisha wakaongozana kuingia ndani, ambapo mara baada ya kufika sebuleni, ghafla Grana alishtuka baada ya kumuona Joseph, mpaka glasi ya maji aliyokuwa ameshika mkononi ikadondoka chini na kuvunjika. Wakati huo Joseph akiwa amebaki mdomo wazi kumshangaa Grana, mpaka Sara akauliza, vipi kwani mnafahamiana? Grana akajibu haraka haraka, hapana wifi, ila nilikuwa namtazama vizuri, amefanana sana Mr. Jerry. Kama sijakosea huyu ndiye Joseph eh? Sara akajibu, yeah, ndo yeye huyu. Joseph bila ya kuongea chochote alionekana kukunja sura kwa hasira, kisha akaondoka kwenda kupandisha ngazi, ambapo katikati ya ngazi hizo akakutana na baba yake Mr. Jerry, ambapo walisalimiana na kujuliana hali. Alafu Joseph akamuuliza baba yake kwa sauti ya chini sana, Dadi, yule mwanamke pale sebuleni anafanya nini humu ndani? Mr. Jerry akatabasamu na kusema, Don't worry my son, hebu nenda kwanza kaoge alafu uje, muda mchache tu ujao utajua kilichomleta. Alafu Mr. Jerry akamshika kijana wake begani, ndipo akaendelea kuteremsha ngazi kuelekea sebuleni, huku Joseph akageuka kumtazama baba yake kwa mshangao na kisha akaendelea kupandisha ngazi kuelekea chumbani. Baada ya masaa mawili ikawa ndugu mbalimbali wamefika pale nyumbani kwa Mr. Jerry. Kisha kikao kikaanza, huku Silivia na Tumaini wakiwahudumia wageni wote vinywaji. Mr. Jerry akaanza kwa kusema, sasa ndugu zangu, najua huu ni mwisho wa mwaka na kesho ni sikukuu ya Christmas. Naelekea kutimiza miaka 2 tangu ambapo aliyekuwa mke wangu kufariki. Sasa nimeamua itakapofika tarehe 28 ndani ya mwezi huu nitafunga ndoa, na ninayemuoa ni huyu mrembo pembeni yangu hapa. Ghafla Agnes akasimama na kuanza kuongea kwa sauti ya juu, No daddy, nasema no, haiwezekani. Wakati huo Joseph akawa amegonga meza kwa mkono huku akinyanyuka na kusema, hilo swala haliwezekani daddy. Sara akasema, hata mimi sikuungi mkono Jerry mdogo wangu katika hili, na laiti kama ningejua mambo yenyewe ndiyo haya, Nisingeiacha ndoa yangu Mombasa kuja kushuhudia huu ujinga hapa. Gana na Emi wakatazamana usoni kwa mshangao, huku Mr. Jerry akionekana kubaki hoi. Mara Queen akasema, jamani, hebu subiri kwanza. Mbona mimi sioni ubaya wote hapa kaka Jerry kuoa? Eti kaka Jerry, hili mbona ni jambo je? Kabla Queen hajamaliza kuongea, huku Joseph akasema, hatukatai ndiyo kuoa ni jambo jema, lakini sio kwa mwanamke yule. Ibilisi kabisa yule. Na mambo yenyewe kama ndio haya, mimi siwezi nikaendelea kupoteza muda wangu kukaa hapa eti kusikiliza mambo ya kijinga kama haya. Huu ni upuuzi. I'm so sorry daddy. Kisha Joseph akaondoka kuelekea zake gorofani. Ukimya ukapita pale kwa dakika chache. Na ndipo Mr. Jerry aliponyanyua macho kumtazama binti yake Agnesi, huku akimwambia kwa msisitizo, hivi wewe Agnesi ndio umelianzisha na matokeo yake umemwambukiza mpaka yule ndugu yako? Agnesi akajibu kwa jazba na hasira, Dadi, tatizo wewe haumjui huyu mwanamke. Huyu mwanamke sio kuoa na hatumtaki. Mimi siwezi nikawa na mama kama huyo. Labda nikuambie tu kiufupi ni kwamba hapo alipo mimi nimeshamfumania na boyfriend wangu. Tena nisiseme boyfriend wangu, niseme boyfriend zangu wawili kwa wakati tofauti. Na nikamwachia huyu Shangudoa aendelee nao boyfriend zangu kama anaona yeye labda ni wa maana sana kwake. Gana akasema kwa upole na unyenyekevu, we binti jamani, mbona ni muongo hivyo? Mi umenifumania wapi wakati ndio kwanza tumekutana humu ndani? Agnes akamjibu, we haumjui Gerard wewe? Haumjui Saidi wewe? Mr. Jerry akamwambia binti yake, Agnes, shut up and listen to me. Nachosema huyu ni mwanamke niliyemchagua na ninampenda, na ukae tayari kwa harusi yetu. That's all and full stop. Emi akanyanyuka na kuanza kupiga makofi kwa madaa, huku akimtazama Agnes kwa dharau na kusema, vizuri sana shemeji, nimeyapenda maamuzi yako. Agnes akafyonya na kuondoka zake kuelekea gorofani, huku Sara akaanza kusema, lakini Jerry, mimi naungana na watoto wako. Huyu sio mwanamke wa kumuoa wewe jamani. Kwa umri wako ulitakiwa utafute mwanamke ambaye angalau anaendana na wewe, anakukaribia kiumri, lakini sio haka kabinti. Hakina mawazo yote wala malengo yote ya maana. Alafu kashaonekana kwamba ana mipango yake huyu. Maana jana nimemwona anaongea na dereva wako masuala ya pesa kule nje. Queen akasema, dada Sara unakosea. Mbona huyu binti ni mzuri tu jamani? Kaka Jerry, mimi ninakusapoti. Muoe huyu huyu binti. Sisi tutakuja kusherekea. Au sio ifi yangu? Grana akaitikia kwa ishara kutikisa kichwa huku akitabasamu. Baada hapo mipango mingine ya sherehe ikaendelea kujadiliwa. Wakati huo Sara akiwa amenyamaza kimya, haongei chochote mpaka ambapo kikao kiliisha. Ambapo kikao hiko kilimalizika saa 2 usiku. Ndipo Sara akanyanyuka kuelekea chumbani kwake. Wanafamilia wengine wakaondoka kurudi majumbani kwao, na Mr. Jerry akaelekea chumbani kwake. Pale sebleni wakabaki Queen, Gana na Emi wakiwa wanapiga stori. Kisha Queen akachukua simu yake na kumpigia mume wake, ambapo alijikuta kuwa simu yake haina salio. Hapo ndipo Grana alipochukua simu yake na kumpatia Queen huku akimwambia, tumia hii wifi yangu, ina salio la kutosha. Queen akachukua simu ya Grana akaingiza namba ya mume wake na kisha akapiga.
Lakini ghafla Queen alishtuka mara baada ya kuonekana kuwa namba ya mume wake Michael ipo kwenye ile simu ya Grana, tena imeandikwa kwa jina la Baba Baby Boxing Day.